Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kiungo RICHARD BOADU. RICHARD BOADU ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo wa katikati, yani ana uwezo wa kucheza kama namba 6. Richard ana uwezo wa kucheza kama namba 8, yani box to box midfielder. Kwa sasa anaitumikia klabu ya Asante Kotoko kutokea katika nchi ya Ghana, na kwa upande mwingine alijiunga na klabu hii mnamo mwaka 2021 na mkataba wake unaelekea ukingoni, na tunaona Asante Kotoko imeshindwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Asante Kotoko umruhusu ajiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la mwezi Januari. RICHARD BOADU alizaliwa tarehe 4 mwaka 1998. Kwa sasa ana umri wa miaka 24 na alizaliwa katika mji wa Kumasi uliopo Ghana. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kucheza lile eneo la katikati. Inaonyesha RICHARD BOADU ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavutiwa sana na soka la Kitanzania. Anamshuhudia mchezaji mwenzake wa Kigana Augustine Okrah anafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na za ndani kabisa Augustine Okrah ndiye aliyetumika kumshawishi mchezaji huyu ili aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumsajili Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan. Wachezaji hao wote ni kutokea katika nchi ya Nigeria. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepanga kuwavunjia mkataba viungo. Kwa hiyo Simba wameweza kuingia vitani kwa ajili ya kuinasa saini ya RICHARD BOADU. RICHARD BOADU kwa sasa anakadiriwa kwamba anauzwa dola za Kimarekani 200,000 ambazo ndizo Simba wameweza kuzipeleka kwa uongozi wa Asante Kotoko, na fedha hizi ukizipeleka kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 466. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wanahitaji kuchukua mchezaji huyu kwa ajili ya kwenda kujiandaa na michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu makundi yatakwenda kupangwa katika siku za karibuni, na Simba Sports Club wakishalijua kundi lao na mechi zitakwenda kuanza mwakani. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili pale litakapofunguliwa na CAF, nao wataruhusu ongezeko la wachezaji wengine katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wakikamilisha usajili wa mchezaji huyu Richard, moja kwa moja atakwenda kujumuishwa katika wachezaji ambao watakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. RICHARD BOADU amewahi kukutana na mchezaji wa BARCELONA na raia wa Uholanzi ambaye ana asili ya Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Memphis DEPAY. Memphis DEPAY ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza eneo la ushambuliaji kunako klabu ya soka ya BARCELONA. Kwa hiyo kwa upande mwingine aliweza kushare idea na pamoja na kiungo huyu Richard anayetajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na swala la kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, yeye amesema kwa sasa ana mkataba na Asante Kotoko, lakini kwa upande mwingine anaamini kila kitu kitakwenda sawa sawia na atakwenda kujiunga na miamba hii ya soka ya nchini Tanzania Simba, akiamini Simba ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri barani Afrika na inafuatiliwa kweli kweli. Na mchezaji huyu ana heshima kweli kweli kwa sababu ameweza kupewa unaoza katika kikosi cha Asante Kotoko, yani ndiye team captain, na katika upigaji wa penati yeye ndiye mtu ambaye anahusika na kupiga penati. Kwa hiyo ni kiungo wa kukata na shoka, ni kiungo wa swa, ambapo Simba wanaamini akienda kuungana yeye Mkude, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, basi lile eneo la kiungo litakuwa bora bora zaidi na kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Huyo ndiye mchezaji RICHARD BOADU mwenye umri wa miaka 24 ambaye kwa upande mwingine viongozi wa Simba tayari wameshaanza kuongea na uongozi wa Asante Kotoko kuona ni namna gani ambavyo dili hili litakamilika. Kwa upande mwingine hivyo Simba wamepeleka fedha hizo zilizokuambia dola 200,000 ambazo ni sawasawa na milioni 466 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo kama kila kitu kienda sawa sawia, RICHARD BOADU jembe hili kiungo mkata umeme atakwenda kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania. Wewe kama ni mwana Lunyas Taarifa za mchezaji kujiunga na klabu ya soka ya Simba umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama unampenda Richard Boadu, unaipenda Simba, like video hii. Asante, bye bye.